Ni kutambua kwamba mitandao ina upande mzuri na ina upande mbaya. Bahati mbaya sana sisi tunajikuta tunaangukia kwenye upande mbaya. Kwa hiyo tujitahidi kuepuka upande niliosema. Artificial intelligence iliyowekwa mle, wale wanakuprofile vile vitu unaovipenda ndio unasogezewa. Wewe ukiwa unapenda mambo ya historia kwenye mitandao, kila siku utaona unasogezewa, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Ukipenda mambo ya elimu itakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo wale wanajua kupitia kule. Niwape mfano pia ili muelewe vizuri. Wakati ule nilipokuwa Uingereza kulikuwa na kipindi kwenye BBC kinaitwa Through the Keyhole, yani kupitia tundu ya funguo. Kwa hiyo yule mwenye nyumba anakuwa hayupo, alafu analetwa mtu anaingizwa kwenye ile nyumba, aangalie ile nyumba na vitu vyake vilivyomo, ili aseme mwenye nyumba hii ni mtu gani. Kwa hivyo yule akiingia akitazama namna ilivyo, anasema mwenye nyumba hii ni sheikh, mwenye nyumba hii daktari, mwenye nyumba hii bwana mwalimu, kutokana na vitu vilivyomo kwenye nyumba. Kwa hiyo na wale ni hivyo hivyo, kupitia akaunti yako wewe ya Instagram, ya Facebook, ya Twitter, kupitia kwenye WhatsApp kule, kupitia kwenye YouTube, wale watu kule tayari wanakujua we ni mtu wa namna gani. Sasa jiweke uwe mtu wa sawasawa, usiwe mtu ambaye saa zote una wasiwasi kwamba yani wale tigo wakitoa tu nimekwisha. Usiwe namna hiyo, uwe mtu ambaye kama unavyoishi nje na ndani yako hivyo hivyo, kwa hiyo huna wasiwasi. Usiwe mtu una wasiwasi, ukimpa mtu simu unamsimamia. Mzazi akisema bwana nipe simu yako kidogo, una wasiwasi kwa sababu unajua mambo uliyoweka, halafu hayakusaidii. Tizama neema ya macho, fadhila zake zilivyokuwa kubwa, alafu tizama unavyotumia hivyo vitu unavyoviangalia, kisha jiulize mwenyewe, hivi hiyo ndo namna nzuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya macho aliyokupa? Yaani vile unavyoangalia na neema ya macho uliyopewa, unadhani hiyo ndo namna nzuri ya kushukuru? Watizame waliokuwa hawana. Hivi vyote vitakusaidia kupima zile athari mbaya za mitandao, uziache, zile nzuri uzielekee. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri, atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Lakini hasa hasa na apili kwa vijana mlioko hapa, na najua na wengine wa mbali wataniona kupitia vyombo hivi, tutumie mitandao katika namna nzuri, na yale tunaodhani siri sio siri, yanajulikana. Kwa hivyo ni vyema tukae kwenye utaratibu wa sawasawa, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, tuende kwenye namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.